Kundi la wapiganaji la Kipalestina la Hamas limeionya serikali ya Israel pamoja na raia wake walowezi wanaopanga kuwalazimisha Wapalestina kuondoka katika vijiji vyao katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu kwamba kamwe hawataondoka. Kiongozi mkuu wa Hamas Mahmoud Mardawi katika taarifa rasmi alisema Jumamosi, tunaonya juu ya hatari kubwa inayoletwa na mipango inayoongozwa na serikali ya uvamizi yenye itikadi kali na makundi ya walowezi haramu kuwahamisha wakazi wa vijiji vya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Mardawi alisisitiza kwamba hatua za sasa katika maeneo kama vile Masafer Yatta, bonde la Jordan na vijiji vinavyozunguka Nablus, Salfit na Ramallah ni mpango mzito unaolenga uwepo wa Palestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa. Alisema uvamizi huo unalenga kubadilisha hali halisi ya idadi ya watu na kukamilisha mpango wake wa kunyakua Ukingo wa Magharibi ambao tayari umesababisha kunyakua maelfu ya ekari za ardhi ya Palestina kwa miaka mingi. Hata hivyo, amesema kwamba wakati huu hawawezi kuondoka katika maeneo hayo hata kama watawaua, lakini raia watabaki katika maeneo hayo. Mpango unaoendelea wakati huu ni Israel kuendelea kurusha makombora na kuua raia wasiokuwa na hatia. Kwa mujibu wa Hamas, wanasema kwamba mpango huo ni katika kuhakikisha wanamaliza kabisa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israel huko Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita, vikosi vya Israel na walowezi wameripotiwa kufanya mashambulizi zaidi ya 16,663 katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuwafukuza jamii 28 za mabedui wa Kipalestina. Kulingana na tume ya ukoloni na upinzani wa ukuta wa Palestina, duru za Israel zinakadiria kuwa zaidi ya walowezi 720,000 wanaishi Ukingo wa Magharibi, ikiwemo Yerusalem Mashariki. Takribani wa Palestina 767 wameuawa na wengine 6,300 wamejeruhiwa na moto wa jeshi la Israel katika Ukingo wa Magharibi, kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina. Kuongezeka kwa sasa kunafuatia maoni ya Julai ya Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu ambayo ilitangaza kukalia kwa miongo kadhaa kwa Israel katika maeneo ya Wapalestina. Hata hivyo, wametoa amri ya wito wa kuondolewa kwa wakazi wote wa Israel katika Ukingo wa Magharibi wa Yerusalem Mashariki ili tu wakazi wa Kipalestina ambao waliondolewa warudi katika maeneo hayo. Hata hivyo, jitihada za mazungumzo bado zinaendelea, lakini jitihada hizi zinaonekana kukwama kutokana na vita jinsi vinavyoendelea kila kukicha. Israel imeapa kwamba itahakikisha itawaondoa raia wote ambao wanafungamana na Hamas na kwamba wanaamini kila nyumba lazima kuna kiongozi ama mpiganaji wa Hamas. Kwa hivyo ndio sababu ya kushambulia raia na kuharibu majumba yao, na kuongeza kwamba wakati huu watapambana kwa jasho na damu katika kuhakikisha kundi hilo linaisha kabisa. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.